إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، لقد فضل الله تعالى بعض عباده على بعض اصطفاء منه واختيارا وتشريفا وتكريما. يقول الله تبارك وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. عباد الله، لقد فضل الله تعالى بعض خلقه على بعض، وحقيقة الله سبحانه وتعالى amefadhilisha baadhi ya viumbe wake kuliko baadhi ya wengine, istifaan minhu wa ikhtiyaran, hali ya kuwa ni chaguo na kuchagua hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwake, wa tashrifan wa takriman, kadhalika ni utukufu na ubora kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwajalia baadhi ya viumbe ni wabora ni watukufu kuliko viumbe wengine. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na Mola wako mlezi anaumba kile ambacho anachokitaka, kadhalika anachagua kile ambacho anachokitaka. Ma kana lahumul khiyara, hawana hao viumbe khiari yoyote ile isipokuwa ni idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio ambaye anemchagua anemtaka na kumfanya mtukufu na mbora kuliko kiumbe chingine. Ibadallah, fakhtara subhana min al-amkina Makkah wal Madina wa baraka hawla bait al-Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala akachagua kutokana na sehemu, akajalia Makka na Madina, kadhalika katika pembezoni mwa Baitul Maqdis Palestine, huko Gaza. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia hizi ni ardhi tukufu katika ardhi yote ulimwengu. Allah akajalia sehemu hizi tatu, Makka na Madina, kadhalika pembezoni mwa Baitul Maqdis Palestine, akajalia katika ardhi tukufu. Kadhalika subhanahu wa ta'ala fakhtara min al-azmina awqatan wa ayyaman wa shuhuran. Allah subhanahu wa ta'ala akachagua katika nyakati, katika azmina, katika muda akachagua nyakati na masiku na miezi kuifanya mitakatifu kuliko miezi mingine, na masiku kuyafanya matukufu kuliko masiku mengine. Ibadallah, wa inna mimma ikhtassahu Allah ta'ala min al-azminati al-ashhur al-hurumi allati nassa 'alayha fi kitabi, na katika kwa hakika mambo ambayo Allah amejihusisha nayo na kuchagua katika nyakati ni hii miezi mitakatifu Ambayo ameitaja katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa harramaha yawma khalaqa as-samawati wal ard, na Allah akaiharamisha akaifanya mitukufu miezi hii tokea pale ambapo aliumba mbingu na ardhi. Faqala azza min qa'il inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja miezi hii mitakatifu katika kitabu chake katika sura At-Tauba, akasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala 12 shahran, ni miezi, idadi ya miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah, katika hukumu ya Allah, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea alipoumba mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ni miezi mitakatifu na ni miezi mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuitaja katika Qur'an, akasema tu minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hiyo ni miezi mitakatifu minne, basi hiyo ndiyo dini ambayo ni dini imesimama kisawasawa, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitakatifu, ambao wamekwenda baadhi al-mufassirin kuwa ni miezi mitakatifu, watu wasizidhulumu nafsi zao. Na baadhi yao wakasema ni miezi yote usizidhulumu nafsi zenu, lakini hasatan hasa hasa hii miezi mitakatifu minne. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhuma hibru al-umma wa turjuman al-Quran, anasema Ibn Abbas hibru al-umma kuhusiana na aya hii, fakhassa Allah subhanahu min shuhuri as-sana arba'ata ashhuri faja'alahunna haraman wa'azzama hurumatihinna waja'ala adh-dhanba fihinna a'zam wal-'amala as-salih wal-ajra a'zam. Anasema Ibn Abbas hibru hadhihi al-umma wa turjuman al-Quran, khassa Allah subhanahu, amekhusisha Allah subhanahu wa ta'ala min shuhuri sana, katika miezi ya mwaka akahusisha arba'ata ashhuri, miezi minne mitakatifu akaihusisha peke yake. Faja'alahunna haraman, Allah akaijalia miezi hiyo minne mitakatifu kuwa ni miezi mitukufu. Wa'azzama hurumatihinna, na Allah akaifanya utukufu wake ni mkubwa zaidi kuliko miezi mingine. Waja'ala dhanba fihinna a'zam, na Allah kajalia dhambi, yoyote atakayefanya dhambi katika miezi hii mitakatifu dhambi lake ni kubwa zaidi, ni maradufu. Wal amal as-salih wal ajr a'zam, kadhalika Allah kajalia matendo mema yanayofanywa katika miezi hii mitakatifu na ujira wake ni mkubwa zaidi, ni maradufu. Ibadallah. Wa min hadha at-tahdid, na kutokana tahdidi hii iliyotajwa hii miezi mitakatifu katika aya hii, tadhaharat bihi al-akhbar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imedhihirisha na kuonyesha hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Bakra radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuitaja miezi hii mitakatifu kwa majina yake katika sura At-Tauba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, akaitaja kutoka kwa Abi Bakra. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, hakika zama zimezunguka kisha zimerudi kama zilivyokuwa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amezizungusha zama kisha zimerudi kama zilivyokuwa. Na hadithi hii ina maelezo marefu, si pahala pake. Kisha akasema yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, tokea Allah alipoumba mbingu na ardhi, as-sanatu 12 shahran, mwaka mzima una miezi 12. Na baadhi ya Waislamu hawajui kama miezi 12 ni miezi ya Kiislamu, wao wanadhania ni miezi ya kikafiri kuanzia Januari mpaka Disemba. Kumbe ni miezi mitakatifu. Miezi mitakatifu ni minne, kadhalika miezi 12 ni miezi ya Uislamu imetaja.
Leo malasafi shadid, uweza kumuuliza kijana wa Kiislamu, nitajie hiyo miezi 12 kwa mpangilio, sijui. Hajui. Nitajie hiyo miezi mitakatifu, hajui. Anajua mambo ya mapira na mambo mengineyo ya kiulimwengu ambayo hana faida yoyote na dunia yake wala akhira yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa mwaka una miezi 12, minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ni miezi mitakatifu, thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akaitaja Dhulqa'da, mfungo pili ambao tuko ndani yake, wa Dhulhijja, mfungo tatu ambao uko mbele yetu. Akasema mitatu, thalathu mutawaliyat, mitatu ni yenye kufuatana, Dhulqa'da mfungo pili, wa Dhulhijja mfungo tatu, wal Muharram mfungo nne. Hii ni mitatu ambayo yenye kufuatana. Na ukiangalia mwezi wa kwanza wa Kiislamu ni mwezi al-Muharram, mfungo nne ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu, ni mwezi mtakatifu. Kadhalika mwezi wa mwisho wa Kiislamu ni mwezi wa Dhulhijja, ndio mwezi wa 12, kadhalika ni mwezi mtakatifu. Kwa hiyo mtu mwanadamu Muislamu anaingia kuanza mwaka na mwezi mtakatifu na kutoka mwaka na mwezi mtakatifu, ili kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya aina mbalimbali za ibada. Kisha kataja wa Rajabu Mudhara alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi mwingine ambao uko peke yake ni Rajab ya Mudhar ambayo iko baina ya Jumada mfungo 9 na Sha'ban. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ibadallah, hii ndio miezi mitakatifu, tutakiwa tujipinde kwa ibada, tujiepushe na maasi na tujikurubishe kwa Allah kwa taat na kuacha mambo yote ya upuuzi, kwa sababu tukifanya madhambi, madhambi yatakuwa makubwa, na tukifanya mambo ya thawabu, thawabu zitalipwa maradufu katika miezi hii mitakatifu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، ومن أعظم ظلم النفس الإشراك بالله عز وجل، كما قال لقمان لابنه: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. عباد الله، katika miongoni mwa kuidhulumu zaidi nafsi ya Muislamu katika miezi hii mitakatifu, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza na kututaka tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika dhulma kubwa mno na zaidi ambayo anaidhulumu nafsi yake Muislamu katika miezi hii mitakatifu, al-ishraka billahi azza wa jalla, ni kumshirikisha Allah aliyekuwa ametukuka. Kama qala Luqman libni, kama alivyosema Luqman ar-rajulu salih, kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, ya bunayya la tushrik billah, usimshirikishe Allah, inna shirka, hakika ya ushirikina, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa sana. Kwa hiyo min a'zami dhulm ni ushirikina, katika dhulma kubwa zaidi katika ulimwengu ambao anaifanya mwanadamu Muislamu ni kufanya ushirikina, kwenda kwa waganga. Leo ni maduka mangapi Konde yananing'inia matalasimu? Ni watu wangapi wanavaa mapete ya mashetani? Ni watu wangapi vyumba hawavifungui? Ni watu wangapi leo wanavaa hirizi? Ni watu wangapi wanavalisha hirizi watoto wao? Ni magari mangapi leo ya abiria yananing'inia viatu vya kushoto wakidai wanakimbiza nuksi? Ni makondakta wangapi leo katika mapochi yao yana hirizi? Ni wangapi? Kwa katika dhulma kubwa ni ushirikina. Falishraku billah azza wa jalla, ibadallah, na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala huwa a'zamu khati'atan, ndiyo dhambi kubwa zaidi. Wa huwa la yaghfiruhu Allah ta'ala li sahibi in mata alayhi, na ndiyo dhambi ambalo kama mtu atakufa nalo dhambi hilo, Allah amsamehe yule ambaye atakayekufa na dhambi ya ushirikina. Yakulu Allah tabarak wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehe dhambi ya ushirikina, lakini anasamehe chini ya dhambi ya ushirikina kwa yule ambaye mwenye kumtaka. Kwa yoyote atakayekufa hali ya kuwa hajatubia, akafa hali ya kuwa ni mushrik, ni motoni milele. Ndio maana mmoja katika washairi akasema, wa atharu shirki idha alimtahu kalkhuldi fi jahannami hadhirtahu.
Na athari ya ushirikina, lau ungejua wewe Muislamu kuhusiana na kukaa motoni milele, ungejitahadharisha na ushirikina. Leo wachezaji wangapi, matimu mangapi ya kijingajinga tu mwetu yanaroga, yanakwenda kwa waganga. Wana benchi la ufundi. Usione benchi la ufundi ati wana manyundo na misumari. Hapana, ni mijishirikina, ni miganga ipo pale, wanamshirikisha Allah katika mambo ya upuuzi, katika mambo ambayo hayana faida. Timu za huku nyumbani wapata faida gani basi baada ya kukatana miguu? Na wala si haramu kufanya mazoezi, lakini watu wasichupe mipaka kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hili ni onyo la kutokuidhulumu nafsi, na ziko nyingi katika maasi. Namalizia katika khairi, wa minan nawafili a'zamu ajran, na miongoni mwa mambo ya sunna ambao ujira wake ni mkubwa zaidi katika miezi hii mitakatifu ambao tuko ndani yake, Dhulqaada mfungo wa pili, ni siyamu tatawwu, ni funga ya kujitolea, funga za sunna. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama yawman, yoyote atakayefunga siku moja tu, fi sabilillah, katika njia ya Allah, akahitaji malipo ya Allah, akafanya kwa ajili ya Allah, hakufanya riaa wala kujionesha, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifan, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Allah atauweka mbali uso wake mtu huyo kutokana na moto wa Jahannam miaka 70 hatoingia motoni. Kwa hiyo tukithirishe kufunga katika mwezi huu mtakatifu, mfunguo pili katika funga Jumatatu Alhamis, masiku meupe, kadhalika na siku nyinginezo, saumu ya mutlaq. Qala al-Imam an-Nawawi, kumalizia, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ash-Shafi'i fi al-Majmu' katika kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, anasema qala ashabuna, wamesema ashabuna, ashabu zetu ambao ni ashabu Shafi'iyya, wanasema wa min as-sawmi al-mustahabbi, na katika miongoni mwa funga za sunna zenye kupendekezwa, saumul ashhuril hurumi, ni kufunga miezi mitakatifu, ni sunna. Na hii ndio kauli ya jumhuri ulama, wanachuoni wingi, jumhuri alfuqaha wamekwenda kuwa ni sunna kufunga hii miezi mitakatifu. Kisha akasema wa hiya dhulqa'da, nao ni mfungo pili, wa dhulhijja mfungo tatu, wal muharram na mfungo nne, wa Rajab na mwezi wa Rajab. Wa afdaluha, na mbora wake katika hii miezi minne mitakatifu kwa kufunga al-Muharram ni mfungo nne, kwa sababu kuna hadithi iliyokuja kuhusiana na mahimizo ya kufunga katika mfungo nne na wala si mahali pake. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة والحمد لله رب العالمين.